Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti. Tafakari time.
Tukiwa na mabweni katika shule yetu, cha kwanza tunaweza tukaongeza taaluma yetu.
Kuna baadhi ya wanafunzi wanakaa huko Ndurugumi, kutoka kule mpaka hapa kwa miguu ni kilomita 20.
Kuna dada zetu wengi sana wamepata mimba za utotoni.
Shuleni kwetu tunapokuwa hakuna mabweni, wasichana tunakuwa na muda mchache sana wa kusoma, wa kujisomea, kwa sababu yani majumbani wasichana ndio huwa tunategemewa sana katika kazi.
Kwenye taaluma ile top 10 yote wanakuwa ni wavulana. Kwa hiyo yani kama kwa mfano wakajengewa na wenyewe hostel wakawa wanabaki hapa shule, wakapata muda wa kujisomea, tunaweza tukaona matokeo mazuri kupitia kwao.
Unapokuwa labda unatoka nyumbani, unafika njiani pale ukakutana na kaka labda, niambie binti. Kwa hiyo pale anakuwa anakucheleweshea muda, unakuta mpaka unafika shuleni umechelewa kufika shuleni, unachapwa. Lakini tukiwa na mabweni pale unatoka bwenini unakuja shuleni, kutakuwa hakuna tatizo lolote.
Mtazamaji, kwa kutambua changamoto hii na namna ilivyowaathiri zaidi wanafunzi wa kike, serikali kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania ilianzisha harambee maalum ya uchangishaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwa baadhi ya mikoa ambayo ilionekana kuathiriwa zaidi na changamoto hii. Mkoa wa Dodoma ni mojawapo ya mikoa iliyochaguliwa ambapo shule ya sekondari ya Kibaigwa iliingizwa katika mpango huo. Tafakari Time inafuatilia ili kuweza kuona ni kwa namna gani serikali imetekeleza mpango huo, lakini pia jamii inayozunguka shule ya sekondari ya Kibaigwa ni namna gani imeshirikiana na serikali katika kuwasaidia watoto hawa hasa wa kike waweze kupata mabweni ambayo yatawasaidia wao kukaa shuleni, kupata muda mwingi wa kujisomea, lakini kubwa zaidi itawaepusha na mazingira hatarishi ambayo yamekuwa yakiwapata wanafunzi hawa hasa wa kike.
Tafakari time.
Mtazamaji, eneo hili ni eneo ambalo limetengwa maalum kabisa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni 6 kwa ajili ya wasichana wanaosoma katika shule ya sekondari ya Kibaigwa. Nyuma yangu kuna jengo ambalo liko katika hatua za kupauliwa na ni mojawapo ya mabweni ambayo yatatumiwa maalum kabisa kwa ajili ya wasichana wanaosoma katika shule hii.
Tulianza kwa nguvu zote kuhakikisha walau kila kata inakuwa na shule ya sekondari. Na kwenye kata hii tayari tuna shule mbili, lakini tuichukulie shule ya kwanza ambayo ni Kibaigwa ya sekondari, kwa sababu kata ya Kibaigwa ina eneo la Kinangali, eneo la Kibaigwa penyewe na eneo upande wa pili ndio Rugumi. Kwa maana hiyo kuna watoto ambao zaidi ya kilomita 10 wanatoka kwenda kusoma shuleni hapo. Sasa hii kutoka mapema asubuhi na kurudi jioni, hii haimpi nafasi mtoto ya kusoma vizuri. Kwa hiyo tuliwaza kuanza kuwa na bweni kwa ajili ya wasichana. Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA waliunga mkono wazo hilo, walikuja hapa kwetu Kibaigwa, tukafanya harambee kubwa tu.
Baada ya ile harambee, wananchi wa hapa pamoja wilaya walishiriki kuchangia. Kwa hiyo fedha zote zilielekezwa ziende TEA, alafu baadaye zirudi kwa ajili ya ujenzi.
Hatimaye tuliweza kupata mjenzi kwa maana ya mkandarasi wa kutujengea. Ameanza, amefika kwenye chumba kimoja, amefika ngazi ya lenta.
Tafakari time.
Mtazamaji, bado nipo katika shule ya sekondari ya Kibaigwa na hapa niko na baadhi ya wanafunzi ambao nataka nizungumze nao, nataka nisikie na kuona hisia zao kuhusiana na changamoto hii ya upungufu ama ukosefu wa mabweni katika shule mbalimbali hapa Tanzania, lakini kimaalum leo tunazungumzia shule ya sekondari ya Kibaigwa. Na kwanza nataka tujue jamani, kuna umuhimu gani wa kuwa na mabweni kwenye shule tunazosoma? Karibu tuanze na wewe.
Kuwa na mabweni ni muhimu sana, hasa sisi wasichana, kwa sababu unapokuwa labda unatoka nyumbani, unafika njiani pale ukakutana na kaka labda, oh mwanafunzi, niambie binti, sijui vipi na vipi. Kwa hiyo pale anakuwa anakucheleweshea muda, unakuta mpaka unafika shuleni umeshapoteza muda, umechelewa kufika shuleni, unachapwa. Lakini tukiwa na mabweni pale unatoka bwenini unakuja shuleni, kutakuwa hakuna tatizo lolote.
Okay, tuzungumzie sasa changamoto ya kuto au athari za kutokuwa na mabweni kwenye shule zetu. Nini hasa athari? Tuanze na Emmanuel.
Kutoka hapa kuna baadhi ya wanafunzi wanakaa huko Ndurugumi, kutoka kule mpaka hapa kwa miguu ni kilomita 20. Kwa kilomita 20 hadi afike hapa kipindi kimoja kimeshapita darasani.
Kilomita 20 kwenda na kurudi.
Kwenda na kurudi.
Kwa hiyo 10 kwenda 10 kurudi.
Yaani kwenda 20 kurudi 20.
Kwa hiyo unatembea kilomita 40.
40 kwa siku. Kwa Kwa hiyo yani muda huo yani mwanafunzi anaweza yupo darasani, yani wewe muda unaokuja wewe wenzako wameshasoma kipindi hiki kimoja. Kwa hiyo na iko kipindi huwezi kujua ile walichofundishwa labda kinatoka kwenye mtihani, na huwezi kujua.
Nataka nizungumze na msichana, niambie athari za kukosekana kwa bweni hapa shuleni. Dada mkuu.
Shuleni kwetu tunapokuwa hakuna mabweni, wasichana tunakuwa na muda mchache sana wa kusoma, wa kujisomea. Kwa sababu yani majumbani wasichana ndio huwa tunategemewa sana katika kazi. Msichana mimi hapa nikirudi shuleni hapa saa 9 nirudi nyumbani nakuta kazi nyingi. Nianze kupika, nianze kufanya yani kazi za nyumbani nyingi za kiwanawake nyingi. Kwa hiyo yani nitakosa muda wa kujisomea mimi. Na hata kama nikipata muda nitakuwa nimechoka kwa sababu shuleni nimerudi umbali mrefu, nimefika mpaka nyumbani, afu nyumbani nimekutana na kazi. Kwa hiyo lazima nipate muda wa kupumzika. Muda huo nitashindwa kwa sababu nitakuwa nimechoka, afu hata kama nikisema nisome, yani nitajisomea ni kwa asilimia chache sana.
Lakini wazazi hawajui kwamba wewe ni mwanafunzi na pengine unahitaji muda wa ziada wa kujisomea nyumbani.
Yani kwa kweli yani wazazi wenye uelewa huo ni wachache sana, kwa sababu mzazi lazima yani kwamba hawezi kuacha wewe mtoto wa kike usifanye kazi. Atasema wewe mtoto wa kike huwezi ukajilegeza, lazima ukomae. Kwa hiyo lazima ufanye kazi. Na yani kwa kawaida hata desturi yetu mtoto wa kike lazima uwe unafanya kazi nyumbani. Yani hata kama mzazi asipokutuma lazima wewe mwenyewe uwajibike katika kazi nyumbani.
Lakini kazi zinatakiwa kuwa za kiasi sasa.
Yani hasa kama kazi mimi nimerudi nyumbani saa 9 labda wazazi nao wapo shamba, kwa sababu asilimia wengi wazazi wetu ni wakulima. Kwa hiyo nikirudi nyumbani kuna wadogo zangu hapo primary. Kwa hiyo mimi hapa ndo inatakiwa nipike, nikachote maji, sijui niende sokoni, nifue, nijiandae tena na kesho shule. Kwa hiyo ni changamoto, lakini pia changamoto nyingine kama yani wasichana wengi sana ndio huwa yani wanakuwa yani wanapata ujauzito.
Unajua kuna wazazi wanajitahidi kweli kusema usifanye hivi, usiende hivi na hivi, lakini huko nilikopita niliozungumza nao inaonekana hata wanafunzi na nyinyi ni vicheche. Kaka niambie, kwa nini mnakuwa vicheche? Wasichana kwa wavulana, tatizo nini?
Tatizo sio kwa vicheche, tatizo ni hivi, katika humu njiani kuna vishawishi vingi. Utakuta labda msichana ametongozwa day 1 hiyo ametongozwa amekataa, day 2 amekataa, siku ya tatu anakubali. Kwa sababu gani? Labda day 1 yule aliyomtongoza, aliyokuwa anamtongoza ameenda na pipi, day 2 kaenda na biskuti, lakini siku ya tatu akaenda labda na chips au na kuku, umeona?
Kuku nini, mishikaki?
Kwa hiyo hapo inasababisha, kwa sababu utakuta katika familia nyingi za hapa watu kula chips, kuku, vitu vigeni hivyo. Utakuta mtu toka amezaliwa hadi amefikia umri wa miaka 18 ameshindwa nini kula hivyo chips, kuku. Kwa hiyo akiona zile pale, akishaona vile pale vyakula lazima ataingia katika hicho kishawishi.
Kwa rekodi yetu shuleni kwetu, ile rekodi ya wasichana waliotumuliwa ni ipo. Kwa mfano sisi hapa mwaka tulipokuwa form 2, wasichana walikuwa kama zaidi ya 10 ambao walitumuliwa na walifukuzwa shule.
Unadhani tatizo kubwa hapo ni nini? Je, ni mzazi kutozungumza na mtoto, ni tamaa za mwanafunzi mwenyewe, ama ni ukosefu wa mabweni?
Mimi naona kikubwa ni ukosefu wa mabweni. Kwa sababu mabweni, kama kutakuwa na mabweni shuleni, yani changamoto zote hizo hazitampata kwa sababu atakuwa shuleni, yani hata kama mzazi atakuwa ameongea naye na walimu huku ni sehemu ya malezi yetu shuleni. Kwa hiyo atatusaidia sisi hapa kuepukana na hizo changamoto nyingi zinazosababisha sisi hapa kukatiza elimu.
Tafakari time.
Mimi ndo nimewahi, mimi ndo nimewahi. Sitaki. Mimi ndo nimewahi, mimi sitaki. Mimi ndo nimewahi. Si siku hizi mtaniangusha. Toka basi uko chooni bwana. Ah. Kidogo bwana. Wewe ndo nitajikojolea mwenzio.
Serikali, wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla, ni wajibu wetu sote kuhakikisha uwepo wa vyoo bora vinavyokidhi mahitaji ya wanafunzi na walimu.
Tafakari, chukua hatua.
Tafakari time.
Hebu sasa tuangalie, lakini ninaona kuna neema, kuna mabweni ambayo yanajengwa na kuna ambayo tayari yameshaanza kujengwa. Nataka kupata hisia zetu. Kwa mara ya kwanza kabisa mlivyoona fundi anachimba msingi pale na mkaambiwa hizi ni hostel zinajengwa, ulijisikiaje?
Nilivyosikia hostel zinajengwa, nilijisikia faraja sana. Na tena kikubwa zaidi walitanguliza kwa nafasi kwanza, nafasi kwa wasichana. Na mimi hicho kitu nilikipenda. Shule yetu yani asilimia kubwa sana Kwenye taaluma tuna yani wanakuwepo wavulana. Ukiangalia kuanzia the first ile top 10 yote wanakuwa ni wavulana.
Usiniambie tupu.
Kwa hiyo yani kama kwa mfano wakajengewa na wenyewe hostel wakawa wanabaki hapa shule, wakapata muda wa kujisomea, tunaweza tukaona matokeo mazuri kupitia kwao.
Yani kwa kweli mi nafurahi tu kama mabweni yakijengwa, lakini yani kwa jinsi yani maendeleo ya mabweni yanavyojengwa, kwanza bweni ile dogo, yani msingi walioanza mdogo, mimi sijalizika nao.
Kwa nini unasema hauridhiki na the way ya ujenzi unavyokwenda? Shida ni nini?
Mwanzo mabweni, yani msingi wa mabweni ulivyoanza ulienda kwa kasi sana, lakini sasa hivi tunaona kwamba ni aliendelei tena. Alafu pili, mimi naona ile bweni dogo, wasichana tupo wengi.
Mara ya kwanza TEA walipokuja na mradi huu wa kujenga mabweni katika shule za kata zilizopo nchini Tanzania, nilijisikia faraja kwa kuona kwamba dada zetu nao tayari wamekuja kuonekana wana thamani kubwa katika nchi hii ya Tanzania katika swala la kitaaluma. Niliona hivyo kwa sababu kuna dada zetu wengi sana wamepata mimba za utotoni, sababu ukizingatia kunakuta kwa mwanafunzi kidato cha kwanza, lakini anafika shuleni, anaripoti shuleni, ana miezi miwili tayari anafukuzwa shule, amepata ujauzito. Lakini changamoto yote inaletwa kutokana na nini? Na mazingira ambayo anaishi, kwa sababu anatokea mtaani.
Sawa. Uzuri nafurahi kwa sababu mnaelewa project imeletwa na nani na wanaifanya fanyaje. Lakini TEA peke yake ama serikali peke yake haiwezi. Vipi kuhusu mchango wa wazazi? Wazazi wanashiriki vipi kushirikiana na serikali katika ujenzi wa haya mabweni? Au wewe kama mwanafunzi unamuhimiza vipi mzazi wako kwamba kama kuna chochote kitakachotokea mchango na yeye ashiriki? Karibu.
Kwa mchango wa wazazi, mara nyingi wazazi huwa wanajitolea. Mara ya kwanza TEA alipokuja hapa Kibaigwa Sekondari, wazazi wengi walijitolea mifuko ya simenti, mbao, fedha, wengi sana waliahidi. Mpaka sasa hivi hatuoni mabadiliko yoyote. Ile hosteli yetu tunaiona ipo pale pale, imeifika pale pale, imeishia hapo hapo.
Lazima tuangalie tunatokaje hapa tulipo sasa. Nini kama wanafunzi, kuna wengine wanamaliza kidato cha 4, kuna wa kidato cha 3, kidato cha kwanza, na kuna wadogo zenu pia ambao wanakuja nyuma. Lazima tufike mahali tuseme kama wanafunzi wa shule sekondari ya Kibaigwa tunafikiria au tunapendekeza ifanyike 1, 2, 3, 4 ili kupunguza hii changamoto. Kitu gani kifanyike sasa?
Nikianza kwa upande wa mwanafunzi. Mwanafunzi cha kwanza kabisa tunataka tupate elimu ya kijinsia. Elimu hii ya kijinsia ambayo itasababishia sisi sasa kujitambua kwamba sisi tunafanya nini na tupo sehemu gani. Kwa hiyo kama yeye atatimiza wajibu wake.
Wazazi wengi sana wamekosa matumaini kwa wanafunzi ambao wanakuja shule. Hasa ambapo mwanafunzi anafika hadi form 4 afu anarudi nyumbani anakuwa amepata sifuri labda jirani yako. Sasa wewe unapohitaji kwenda shule, yule mzazi anakuambia kwamba hivi wewe uone kwamba huyo tu kasoma hadi form 4 hivi, lakini huyo hapo ipo mtaani bado analima. Kwa hiyo wewe kama wewe, mimi bana hizo hata hela kwanza mimi sipeleki. Kwa hiyo kiukweli tubadilike au tufanye ukombozi wa kifikra kwamba wazazi wetu yani sio tu kujua yani kwamba kujua kwamba umuhimu wa elimu, wanajua kwamba umuhimu wa elimu, lakini imani zile ambazo wamezijengea katika vichwa vyao kwamba wanaosoma bwana, wewe usome leo uwe fulani, wewe kama wewe, wanaosoma bwana watoto wa fulani, watoto wa fulani, kwamba yani elimu kama elimu wanaichukulia kwamba sasa ni ya matabaka, kwamba yeye wapo watu fulani ambao wanaweza wakasoma na wakafika mbali, ila sio sisi.
ya matabaka
Kwa hiyo hicho kitu ambacho kinaweza kinasababisha sana watu wengi kushindwa hata kuendelea katika kielimu.
Na mtazamaji, kiukweli binafsi nimeona na kusikia hisia za hawa wanafunzi, na mpaka wanafunzi wavulana wanatetea wanafunzi wasichana waweze kupata mabweni kutokana na athari kubwa ambazo wamekuwa wakizipata. Bweni lile pale limesimama mpaka sasa hivi tangu mwaka 2013 mpaka leo hii, na kuna mabweni 6 ambayo yanatarajiwa kujengwa. Sasa sijui yataisha mwaka gani, lakini kubwa zaidi tunahitaji kufanya bidii na juhudi za makusudi, serikali, wadau wa elimu, wazazi kuwasaidia mabinti zetu ili waweze kujisomea ama kujifunzia katika mazingira ambayo ni salama.
Tafakari time.
Na mtazamaji, Tafakari Time bado iko Dodoma, bado tuko shule ya sekondari ya Kibaigwa, na baada ya kuzungumza na wanafunzi na kuweza kusikia na kuona hisia zao kuhusiana na changamoto ya uhaba ama ukosefu wa mabweni, sasa niko na mkuu wa shule hii. Ngoja tusikie pia kutoka kwa mwalimu. Mwalimu, tunatamani kufahamu kidogo historia ya shule ilianzishwa lini na hali yake ya miundombinu hasa kwa upande wa mabweni ikoje?
Shule hii ilianza mwaka 2005 na haikuanza ikiwa na mabweni, mpaka sasa hivi hakuna mabweni kama ambavyo mmetembelea mmeona. Tuna madarasa tu ndio ambayo wananchi wamejitahidi kujenga kwa kasi, yapo ya kutosha kiasi kwamba tuna uwezo wa kuaccommodate wanafunzi wengi wa kata hii ya Kibaigwa.
Pengine wakati wa ujenzi wa hii shule hakukuwa na mpango wowote wa kujenga mabweni au wanafunzi wanatoka maeneo ya karibu sana na shule?
Wanafunzi wanatoka kwenye maeneo ya jirani sana, ingawa wapo ambao wanatoka mbali pia, lakini sasa wananchi wakati ule programu ya shule za kata zinaanza waliconcentrate zaidi katika ujenzi wa madarasa.
Pengine kutokuwepo kwa mabweni kwa kipindi chote hicho kumeleta athari gani kitaaluma na katika maisha ya kijamii ya kawaida ya wanafunzi?
Kitaaluma, wanafunzi wengi wanapotawanyika hapa saa 8:30 kwenda majumbani, muda wa kusoma hawana, nyumba wanazokaa ni duni, hazina umeme na nyingi kama mnavyofahamu Kibaigwa Sekondari kuna kelele nyingi. Kwa hiyo wanafunzi wanaingia maeneo ambayo ni changanyikeni, utulivu wa kujisomea haupo. Kwa hiyo performance kidogo inakuwa iko chini. Lakini pia Kibaigwa kama mnavyoiona ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo wanafunzi wengi hasa wa kike wanajikuta wanapata vishawishi vya hali ya juu. Wanafunzi wengi wanajikuta wanapata matatizo ya ujauzito.
Kwa kuwa changamoto hii imekuwepo muda mrefu, sijajua umeingia mwaka gani, lakini hakukuwahi kufanyika jitihada zozote za kuhamasisha serikali pamoja na wazazi na wadau wengine angalau kwa shule hii ya Kibaigwa ambayo inaonekana iko katika mazingira hatarishi zaidi kwa watoto wa kike?
Jitihada zimefanyika, wakuu wa shule waliokuwepo nimeona proposal zao za kuomba ufadhili wa kujengewa hosteli, lakini kidogo walikuwa bado hawajafanikiwa zaidi ya hii ambayo imeanza ya watu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA, ndio ambao kidogo naona kwamba wametusaidia kwa kiasi fulani at least kuanza zoezi hili.
Ujenzi ulianza lini mwalimu?
Ujenzi ulianza mwaka 2013 mwishoni, ilibidi ukamilike mwaka 2014 mwanzoni. Lakini kutokana na yule mkandarasi wetu nadhani kuna kitu ambacho kilikuwa hakijaeleweka kwenye ile document ya manunuzi. Kwa hiyo kidogo kaingia mgogoro ambao mpaka sasa hivi kidogo kulikuwa umetukwamisha mpaka sasa hivi.
Pengine kuna changamoto gani nyingine ambazo mmekutana nazo katika ujenzi wa mabweni hayo?
TEA kawaida nadhani walisema kwamba 40% itoke huku Kibaigwa, wao watachangia 60%. Sasa mpaka dakika ya mwisho taarifa nilizonazo kwa upande wa jumuiya ya Kibaigwa Sekondari na marafiki zake wamefanikiwa kuchangia karibia milioni 19 na kitu hivi, ambayo nadhani karibia kama 20%. Kwa hiyo bado hatujafikia lengo kwa upande wa kwetu sisi. Sina hakika na TEA wao watakuwa wamemobilize fund kiasi gani.
Sisi katika tembea yetu mwalimu, tumejaribu kutazama lile jengo ambalo ndo linaendelea kujengwa kama bweni. Tumekuwa na wasiwasi na mashaka kidogo. Hata wanafunzi nimezungumza nao, of course wamesema kwamba mbona ni lidogo, yani na sijui labda wenyewe wachora ramani, sijui kama wewe mwalimu unazungumzaje, kwa sababu wanafunzi tayari wameshaanza kusema yes tunahitaji mabweni, lakini tunaona kama vile lile ni dogo.
Kwa ramani iliyokuwepo ni kwamba kwenye ile unit moja ambayo imejengwa, maana ni kwamba wanaingia wanafunzi 24. Na ile project ilikuwa ni ya wanafunzi 48, ile awamu ya kwanza wanafunzi 48, kwa maana ya 24 unit ya kwanza, 24 unit ya pili, jumla 48. Kwa hiyo kwa wanafunzi 24 pale mimi sioni kuwa ni dogo. Sema tu wanaona wasiwasi kwa maana wao walikuwa nafikiri wanafunzi wote wa kike wataingia kwenye mabweni yanayojengwa. Nadhani tutaenda awamu kwa awamu. Hata tukimaliza hayo mabweni 6, sidhani kama utakuwa tumesha accommodate wanafunzi wote wasichana wa shule hii. Wanadhani watakuwa ni baadhi.
Nini kinachofuata sasa? Kwanza kwa sababu inaonekana limesimama kwa muda mrefu.
Kwa upande wangu nimejitahidi kuwasiliana na engineer wa wilaya, baada hapo nikawasiliana na mwanasheria wa wilaya, tukaandika barua ya kisheria kumuita yule mkandarasi kwa barua ambayo ni ya kisheria. Bahati nzuri ameipata. Kwa hiyo nikamwambia asimame kidogo tuite kikao cha dharura cha bodi ya shule pamoja na engineer na mwanasheria, tuone kama naweza tukaendelea naye au na tukaamua kuachana naye kwa jinsi ambavyo tumesumbuana naye sana hapa katikati.
Tafakari time.
Mkandarasi tuseme ndio ilionyesha kwamba ni tatizo, kwamba kuna makubaliano yalikuwa wameshakubaliana, lakini pia wakasema wakaja katikati wakasema tumepata bati, tumepata msaada wa bati. Sasa badala ya kujenga tu labda hizo rumu mbili, ongeza ziwe tatu, alafu utapaua na mabati yetu. Kwa maana kuna mabati yalitolewa na watu waliounga mkono harakati za kuwa na mabweni shuleni. Sasa pale ikaleta kama ukakasi, hawajaelewana vizuri. Kwa hiyo likaanza kusuasua lile jambo.
Ili bweni kwa kweli maendeleo yake kwa mtazamo sioni muendelezo, kwa sababu Mpaka naanza hizi shughuli za kusimamia sijawa na muda mrefu sana, nimeingilia katikati hapa, lakini limekuwa likionekana limesimama, yani halionyeshi mwendelezo, na nikaa najaribu kuchunguza ni kisa gani hasa kimesababisha mpaka limefika hatua hiyo. Changamoto ya kwanza kutokuonekana hasa mkandarasi, kuonekana kwamba analiendelezaje jengo mkandarasi. Baada ya kufuatilia ikaonekana kwamba anaumwa.
Tukaandika barua ikaenda kwa huyo mkandarasi. Kwanza alialikwa kwenye kikao kuweza kufika. Lakini baada ya sisi kukaa upande mmoja tukaamua yale tulioamua kwamba sasa tunasitisha kazi na mkandarasi huyu ili tupate nafasi ya kuanza tena shughuli upya. Baadaye ndio tuseme tukashirikiana na wilaya na bodi, tukakaa tukapata maazimio sasa kwamba kutokana na kuchelewesha kazi kwa muda mrefu basi inabidi huyu bwana tumsimamishe. Hivi karibuni sikuonana naye, lakini nilisikia mkuu wa shule akiniambia kwamba alifika hapa kutaka kuendelea na kazi, lakini bado nafikiri kwa vile alishashindwa kwa kipindi kirefu, mtazamo wangu au wa bodi ilikuwa ni kumsimamisha, tuangalie utaratibu mpya, kwa maana tumetumia muda mrefu na lile ambalo lilikuwa ni kusudio la kuwasaidia watoto linazidi kuchelewa.
Mimi ni mmoja wapo na vijana ambao wanasoma ambao wamekosa mabweni. Kwa hiyo ninataka kusema kwamba kama kuna njia yoyote ya kufanyika, serikali tusaidie na sisi wananchi nasi tutatoa kwa sehemu ili watoto wetu wapate mahali pa kuweza kulala. Tunapenda sana kwa sababu watoto wetu ni ulimwengu wa kusoma sasa. Mwanangu asiposoma ni hasara yangu ya sasa hivi hata ya baadaye.
Umuhimu wa watoto wa kike kujengewa mabweni ni kwa ajili ya kupata muda hata wa kusoma vizuri, kwa sababu anapokuwa anasoma anarudi nyumbani. Nyumbani anaweza akakosa muda hata wa kusoma vizuri kwa sababu ya kazi za hapa na pale. Lakini kama atakuwa kule bwenini anaweza akasoma vizuri na wakapata hata muda wa kujisomea mchana, kama labda preparation za mchana au hata usiku pia.
Mwamko wa wananchi wetu kuchangia siwezi kusema kuwa ni mbaya. Mwaka huu pekee wananchi wamechangia zaidi ya milioni 46 kwenye swala la elimu wakata hii tu ya Kibaigwa. Lakini kwa sababu kipaumbele ilikuwa ni ujenzi wa maabara kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, milioni 46 na tulipata milioni 50 kutoka halmashauri. Tumeweza kujenga maabara tatu, tumeweza kuzipaua na maabara moja ya nne tumeimaliza kabisa. Kwa hiyo laiti kama pesa hizi tungekuwa tumezipeleka kwenye mabweni tungepiga hatua kubwa. Ninakuhakikishia wananchi wana mwamko hata wa kuchangia, na hata vyumba vya madarasa vilivyopo Kibaigwa sehemu kubwa na wananchi.
Tafakari Time.
Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Tafakari Time, na mara baada ya kutembelea shule ya sekondari ya Kibaigwa iliyoko mkoani Dodoma, ambayo ni mojawapo ya shule zilizoingizwa katika mradi wa ujenzi wa mabweni ya wasichana hapa Tanzania, Tafakari Time imepata fursa ya kutembelea Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambapo utaweza kumsikia dada Silvia Lupembe ambaye yeye ni meneja wa habari, elimu na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania. Karibu sana dada Silvia.
Asante sana.
Na tungependa kufahamu kwa nini TEA iliamua kuandaa mpango ama mradi wa ujenzi wa mabweni kwa baadhi ya shule ambazo mlizichagua.
Swala la ujenzi wa mabweni kama mradi tuliuanzisha baada kwanza kupokea maombi mengi kutoka kwenye shule za sekondari za umma kwamba wana upungufu mkubwa wa mabweni, na upungufu huu unaleta changamoto nyingi na hasa kwa mtoto wa kike. Lakini pia baada ya sisi wenyewe kufanya tathmini, kutembea, kupita, hata kuangalia vipindi kama vya kwenu, kuangalia ripoti mbalimbali, tuliona ni kwa jinsi gani kuna haja kwa wanafunzi wa kike kuwekwa mahali salama, kuwekwa mahali pamoja, mahali ambapo patawawezesha kuwa na muda wa kutosha, lakini patawawezesha pia kupata nafasi ya kupata vifaa mbalimbali vya kujifunzia, hata kuwa na miundombinu ambayo ni rafiki ya kuwawezesha wanafunzi hawa kuweza kusoma na hata kufikia upeo wao.
Pengine kwa kuwa changamoto hii iko karibu kwenye shule nyingi za sekondari za umma, mlitumia utaratibu gani katika kuchagua baadhi ya hizi shule sasa, kwa sababu ziko nyingi sana?
Cha kwanza kabisa tuliangalia uwepo ama upatikanaji wa rasilimali, kwa sababu swala la ujenzi kama unavyojua ni la gharama na linahitaji rasilimali nyingi. Hasa tulikuwa tunaangalia rasilimali zilizopo katika mfuko.
Ambazo zingeweza kutusaidia kwenda kujenga. Lakini katika rasilimali hizi tuliangalia pia kwa kiwango cha asilimia fulani lile eneo husika liweze kushirikishwa, ambalo kubwa lilitupelekea ni kuamua ni shule ngapi tuzifikie kwa wakati gani. Na kingine tuliangalia kwa zile shule ama zile taarifa tulizokuwa nazo tayari, ni ipi hasa tuliona ina uhitaji mkubwa na ipi mwisho tuliona wananchi wa lile eneo wako tayari kushiriki katika mpango huu, ili basi haraka haraka tuweze kutekeleza. Kwa hivyo ndio vilikuwa kama vigezo 4 au 5 ambavyo tulivitumia kuweza kufikia shule 8 za awali ambazo tuliziteua.
Pengine tunaweza tukafahamu hizo shule na ziko mikoa gani labda?
Shule hizi 8 ziko katika mikoa tofauti 8, na ninaweza tu nikazitaja kwamba shule ya kwanza ni hiyo ambayo mmeitembelea, shule ya Kibaigwa, na ambayo iko katika wilaya ya Kibaigwa mkoa wa Dodoma, lakini pia iko shule ya Milola iko mkoa wa Lindi, lakini tunayo pia shule ya Lundo iko wilaya ya Liuli, lakini iko shule ya sekondari inaitwa Butundwe iko Geita, lakini tunayo pia shule ya Buseko Hill iko Kasulu, na tuna shule ya Mibukwe iko wilaya ya Bumbuli kwa sasa, lakini pia tunayo shule ya sekondari Ufana ambayo iko katika wilaya ya Babati mkoa wa Manyara. Kwa hizi ndio shule 8 ambazo tulizichagua kwa awamu ya kwanza.
Mpaka sasa ujenzi wa mabweni haya umefikia wapi?
Kila shule iko katika hatua tofauti. Kwa hiyo ifikapo angalau katikati ya mwaka huu wa fedha, niseme labda Disemba, tutakuwa tumemaliza angalau hayo mabweni 3, ingawa lengo letu ni kukamilisha kabisa mabweni 6 ifikapo Disemba mwaka huu.
Mabweni 6 kwa kila shule.
Mabweni 6 kati ya yale 8 tuwe tumeyamaliza kabisa.
Tuzungumzie kwanza mwitikio wa jamii kwenye maeneo yote ambayo mliainisha, kwa ujumla wake mwitikio wake ukoje? Je, wanatoa support ile ambayo mlitarajia labda?
Kwanza niseme jamii kwa ujumla ya Watanzania kwa kweli wana mwitikio. Tulichogundua ni kwamba jamii ya Watanzania wanahitaji kuwa na taarifa. Nichukulie mfano wale wenzangu wa pale Kibaigwa, walijitokeza kwa wingi kweli, walitoa kiasi kikubwa, lakini pia waliweka ahadi za kutosha. Tuseme zile ahadi zao waliweza kutoa walau kwa asilimia 60. Kwa hiyo kama asilimia 40 kuna changamoto zingine zinatokea, wengine bado. Kwa hiyo mwitikio mimi niseme uko wa wastani.
Kwa mfano kimaalum kabisa shule ya sekondari ya Kibaigwa inaonekana pale, pamoja na kwamba wananchi walichangia kidogo, lakini bado kuna changamoto kubwa, hasa wanafunzi walijieleza wazi wakasema walikuwa very much excited walivyoona ule mradi umefika shuleni kwao. Tulizungumza nao na wakaonyesha kweli hiyo furaha, lakini sasa wakawa kama vile wako disappointed kiasi fulani kwamba hatuoni tena kitu kinachoendelea na bweni lile ni kama vile limeanza kuwa na nyufa. Sasa sijui ni huo mfumo wa usimamiaji au ni kitu gani kilitokea.
Tulikuwa na separation ya duties. Sisi kwetu ilikuwa ni kutafuta rasilimali na wenzetu ilikuwa ni wajibu wao kutafuta mkandarasi, kusimamia ile kazi na iende. Mmekwenda mkakuta limejengwa upande mmoja, upande bado haujaendelea. Niseme tu kwamba nafikiri watakuwa waliwaeleza kulikuwa na changamoto kidogo ambayo ni katika mikataba yao walioingia, ambayo ndio ilitupelekea sisi kuona ni changamoto. Kwa ile changamoto ikapelekea nafikiri mkandarasi kusimama na kuto kuwepo kwenye site.
Kumbe wakandarasi hawakutafutwa na TEA, hamkushiriki kwenye hilo zoezi?
Hapana, hapana. Tuliruhusu shule kupitia halmashauri wafanye tendering, apatikane mkandarasi na sisi tutakuwa tunalipa kulingana na zile certificates wanaita hati za malipo. Lakini ndo pakatokea sasa hiyo changamoto hapo ya kutokuelewana kwa maana ya kimkataba, na ndio tukaingilia kati na wao wenyewe wamelimaliza swala hili. Sasa tuko tayari kuendelea, ujenzi unaendelea sasa.
Kwa hiyo ujenzi unaendelea sasa na wasimamizi wakuu ni nyie.
Ujenzi unaendelea na sisi tutakuwepo na halmashauri itakuwepo ili tuweze kukamilisha bweni lile. Lakini kwa miradi mingine sasa hiyo tunayokwenda, kwa kweli tutasimama katikati ili kuhakikisha haraka sana tunatekeleza.
Na mtazamaji, nilikuwa nazungumza na meneja wa habari, elimu pamoja na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambao wao ndo wanaosimamia na kuratibu mradi wa ujenzi wa mabweni kwa baadhi ya mikoa na kwa baadhi ya shule kama ambavyo amezitaja, na ameelezea hatua ambayo mpaka sasa hivi imeweza kufikiwa.
Kubwa zaidi ni baadhi ya maeneo kuna mwitikio mkubwa sana wa wananchi, na ni jambo jema sana kwa wananchi wengine ambao wanazunguka maeneo ambayo mabweni haya yatajengwa, basi watoe ushirikiano wa kutosha ili watoto wa kike ama wanafunzi wasichana waweze kupata mazingira mazuri ya kujifunzia. Suala la elimu, mtazamaji, sio la serikali, sio la jamii, sio la mdau mmoja. Ni suala linalohitaji juhudi za pamoja za serikali, jamii pamoja na wadau mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kweli watoto wa Kitanzania wanapata elimu ambayo ni bora na ambayo itakuwa na tija katika maisha yao, lakini pia iwe na tija katika taifa letu la Tanzania.
Tafakari time. Hizi ni fikira angavu na mijadala moto moto yenye kuleta mawazo mbadala na mitazamo tofauti.